Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wasallim tasliman kathira. Amma ba'd. Allah walipe kheri mashehe zetu, na pia Allah amjaze kheri shekhe wetu mzee wetu Abu Sumaiya. Nilitamani angemalizia ile jambo lake la mwisho, lakini ni muda tu umemzuia. Jazahullahu khaira. Binafsi tumenufaika sababu nasaha zikitoka kwa wazee kama hawa sio sawa na akisema kijana. Ni mambo ambayo wameyaishi, wanayajua zaidi na wana khibra na mambo hayo. Ama mimi hapa kwa dakika zangu hizi chache ambazo nimepewa, naweza pia nisizimalize, kinamwomba Allah zitoshe. Tutaangalia maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye baadhi ya mambo hayo hayo ambayo amegusia Sheikh Abu Sumaiya, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyobainisha kwenye Qur'an na kwenye hadithi amebainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na namna ya kuishi na wake. Ukiangalia katika Suratu Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanaume, waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni nao kwa wema, ishini na wake zenu kwa wema. Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a, ikiwa mtawachukia, kuna baadhi ya mambo, baadhi ya tabia fulani, kuna vitu ikiwa mtavichukia kwao kitu chochote, Allah anasema fa'asa an takrahu shay'a, huenda nyinyi mkachukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah akajalia kheri nyingi kwake. Fihi, yani kwenye hilo jambo ambalo mmelichukia, Allah atajalia kheri nyingi sana. Katika aya hii kuna faida nyingi, lakini miongoni mwa faida ya kwanza ni maelekezo ya Allah, husnul muashara ma'a zawja, kuishi vizuri na mke. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajaainisha, bali ametupa kama ni kaida ambayo tutatembea nayo, waashiruhunna bil ma'ruf, muashara mwema ukafungamanishwa na ma'ruf. Wanaelezea ahlul ilmi katika maelezo haya, bil ma'ruf ma urifa husnuhu shar'an wa urfa, ni ule muamala ambao umefahamika uzuri wake kisheria na kimazingira. Hivi ndio wanavyoelezea baadhi ya ahlul ilmi, ma urifa husnuhu shar'an wa urfa, ni ule muamala ambao umefahamika uzuri wake katika sheria na katika urf, mazingira. Kwa sababu kuna baadhi ya miamala kwa wake inaweza ikawa ni wema katika baadhi ya mazingira fulani, kisheria si wema. Kwa hiyo lazima iwe na kaidi hizi mbili. Almaruf inayokusudiwa katika aya ni ile ambayo inafahamika uzuri wake katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni wema shar'an, na pia inafahamika katika urf kwamba huu ni wema urfan. Kwenye hili kuna mifano katika baadhi ya jamii zetu sisi Tanzania. Kuna baadhi ya jamii tamaduni zao kuwapiga wake zao ni katika mapenzi, kuwapiga sasa ni katika mapenzi kwao, na pengine mke asipopigwa anaweza akaondoka nyumbani, hapendwi baadhi ya jamii. Lakini kwenye sheria ya Allah kumpiga mke si mapenzi, na Allah hajaruhusu isipokuwa kwa minasaba fulani na kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo ikawekwa ikafungamanishwa na urfu. Kwa hiyo ni muashara bil ma'ruf.
Alafu katika aya hiyo hiyo Allah akatuambia fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a, ikiwa mtawachukia hawa wanawake, kuna vitu unaweza kuwa huvipendi kwa mkeo, lakini anaweza kawa na kheri na wewe na ndo mke wako huyo, kama ambavyo yeye pia kuna vitu anaweza kawa vipendi kwako, baadhi ya vitu, lakini ndo mume wake, na huenda akawa anachukia hivyo, lakini kuna kheri na yeye. Allah akatuambia hapo, fa in karihtumuhun, ikiwa nyinyi mtawachukia hawa wanawake baadhi ya vitu, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda nyinyi mkachukia kitu lakini Allah akajalia kheri nyingi. Ukakuta huyo baadhi ya vitu unavyomchukia, pengine kwenye mapishi upendi baadhi ya aina au kutokujua baadhi ya mambo, lakini ndo mwanamke mwenye kuwasimamia watoto wako kwa ukamilifu kwenye ibada zao, dini yao, na mwenye kulinda mali zako, hakuna kama yeye. Sasa uende ukamchukie huyu, lakini kuna kheri huyu, atakutolea maulama katika mgongo wako na akawasimamia katika sheria ya Allah, akawasimamia na ilmu ya dini. Kwa baadhi ya vitu kama hivyo huwa vinafunikwa, vinafukiwa na zile hasanat. Unataghafali na mambo hayo. Sio mtu akupatiliza kila kitu, na yeye akipatiliza kila kitu hakuna ndoa. Huu ndo mfumo aliotupa Allah, namna ya kuishi. Huu ni mfumo wa Allah. Katika mfumo huu Allah ametupa, ukiangalia kuanzia kuposa, ndoa, baada ya ndoa, Sheikh ameelezea mengi, na pia ikitokea magomvi Allah ametupa njia, japo wengi huwa wanapita barabara zao pale kwenye magomvi, hawataki kusikiliza maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndo njia aliyotupa Allah katika Qur'ani hiyo, katika Suratu Nisa, baada ya aya wa ashiruhunna bil ma'ruf, kwenye peji nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea namna ya kutatua matatizo kwenye familia, magomvi. Sasa mmegombana, mmeishi kwa wema, ikatokea sheitani akapita, mkagombana, sababu wanadamu bashar, kutarajiwa magomvi. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa pia maelekezo yanapotokea magomvi kama hayo, watu wafanyaje? Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Allah amewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Wanaume wamefadhilishwa bila shaka. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa yale wanayoyatoa katika mali zao, mahari, matumizi yote ni wajibu wa mume. Matumizi ni ya mume, mahari atatoa mume, sio mke. Allah akampa ukawama, wewe ndo msimamizi, na kwa sababu Allah pia ndo ameumba waja wake, anawajua, akampa usimamizi mwanaume, simamia mambo. Kisha Allah akasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib, wanawake wema ni wale wacha Mungu wenye kujihifadhi lilghaib, hata mume akiwa hayupo wenyewe wanajihifadhi. Bima hafidha Allah, kwa yale ambayo Allah ameyahifadhi. Wallati takhafuna nushuzahun, na wale ambao mnaofia ujeuri wao, ameanza kunyanyuka, hana taa tena kwako mathala. Mkihofia jambo hilo, Allah akaanza kutoa njia. Jambo la kwanza, fa'idhuhun, mawaidha yapite. Wengi sisi tunaruka hapa ha? Wengi kwenye mawaidha unakuta wanaruka, wanaenda hatua ya tatu kwenye kupigana. Ukiulizwa, shehe, umempa nasaha? Akimpa nasaha na dharau, ungempa tu nasaha. Allah ameelekeza fa'idhuhun, wapeni mawaidha, mkalishe chini, mwambie yale yanayokukera ambayo huyapendi katika tabia na katika mambo, kauli na vitendo ambavyo unajua hivi vinabadilishika hivi, akibadilika imeshindikana. Tena ukiangalia hapa Usulubu Allah aliotumia, usisubiri magomvi yajirundike ikatumika harufi ya fa, fa'idhuhunna, ni mubashara. Ukishaona kosa mpe mnasaha, usirundike. Wale wanasoma mambo ya usulu fiqi wanafahamu. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun, wale ambao mnahofia ujeuri wao wapeni mawaidha hapo hapo, usisubiri ukarundika ukarundika, siku unakuja nasikilizwa jambo, kuna mambo ya miaka 5 6, si sawa. Mpe nasaha mubashara anapokosea, usirundike matatizo. Allah hajasema thumma idhuhunna, la, fa'idhuhun, wapeni mawaidha. Wahjuruhunna fil madaji', hajaelewa, hajakubaliana na wewe, anaendelea, muhame kwenye tandiko kwa maelekezo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna muhama kwenye tandiko. Na amri hii inakaribia kushindikana kutekelezeka isipokuwa kwa mwenye mke zaidi ya mmoja ndo anaweza kutekeleza jambo hili. Lakini ukiwa ndo huyo huyo mmehamana, sio kama mmemhama. Mmehamana. Wahjuruhunna fil madaji wadribuhun, muhame kwenye tandiko na umpige. Na ili kipigo chenyewe akaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tadribu alwajh, usimpige usoni mwanamke, mwanamke apige usoni. Na pia wakati kwenye nasaha zile, wala tuqabbih, usimwambie mbaya au usimwambie qabahaka Allah, zote tafsiri zote mbili. Na pia pigo aliloelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, darbat ghairu mubarrih, pigo lisilojeruhi. Usimweke mangeu, piga damu yanatoka alafu ni mke wako, haifai. Wadribuhun, muwapige kwa maelekezo aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in ata'nakum, akikutii mwanamke ashanyooka, ashakaa kwenye mstari, kila unachofanya unachosema anafanya. Fala tabghu alayhinna sabila, usiwatafutie sababu. Na haya pia yanatokea kwenye jamii. Unakuta mwanamke kila unachosema yashasuluhishwa, yameisha, kila unachosema anatekeleza, lakini unamtafutia sababu. Wakati mwingine unasalitishwa na ulimi, unakuja unatamka nilikuwa namtafutia, ikosa. Usimtafutie sababu. Ni mwanadamu, ni mtu kama ambavyo wewe pia ni mtu. Ukitafutiwa utapatikana tu. Fala tabghu alaihinna sabila, usiwatafutie njia ya magomvi. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni yuko juu. Allah ali yuko juu, kabira, na ni mkubwa. Na pia kuna faida ya hizi sifati za Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema qawiyun aliyun kabir, Allah yuko juu na ni mkubwa, kwa sababu hapa anamkanya yule ambaye kwenye familia ndo mkubwa na yuko juu kwenye familia, msimamizi. Kwa hiyo ujue Allah yuko juu zaidi ya wewe ulivyo juu, na Allah ni mkubwa kuliko wewe, japo kawama ya familia yako umepewa wewe, wewe ndo mkubwa kwenye familia, baba ndo mkubwa, lakini fahamu unaweza ukadhulumu, unaweza ukamtafutia sababu na ukamwacha ukampiga kwa dhulma. Fahamu inna Allaha kana aliyan kabira, Allah yuko juu na ni mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Misha. Jazakallahu khair. Barakallahu fikum. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad.